Uhalisia na mahitaji ya mchezo.
Makocha pande zote mbili, kocha wa Young Africans Miguel Gamondi pamoja na kocha wa Kagera Sugar wameweza kuzungumza kuelekea mchezo wao, kila mmoja akitoa tathmini yake kutokana na namna ambavyo anautazama mchezo wa leo utakuwa ni mchezo wa aina gani. Kwa upande wa kocha wa Kagera Sugar ameweka wazi kwamba haitakuwa ni mechi rahisi kwa upande wao kwa sababu wanaifahamu Yanga ni aina gani ya timu, hivyo wanaenda kupambana kuhakikisha kwamba wanafanya vyema zaidi kunako huo mchezo. Lakini kwa upande wa kocha Miguel Gamondi anasema kwamba amewaeleza wachezaji wake nini mashabiki wanahitaji, na kwa kifupi wanahitaji alama tatu. Wanafahamu mashabiki wao wanatamani kweli wafunge magoli mengi, lakini kwao kwa sasa jambo la kwanza ni alama tatu muhimu kunako huo mchezo. Lakini kingine ambacho kocha Miguel Gamondi alikizungumza kwa upande wake, anasema kwamba wamejiandaa vya kutosha, wanaenda kuanza msimu mpya wakiwa na hamasa kubwa. Hataki kuangalia sana mchezo uliopita, ingawa walipata somo kubwa mara baada ya kucheza mchezo wa mwisho kunako uwanja wa Kaitaba Kagera Sugar huko na kuondoka na alama moja, hivyo hataki kutazama zaidi huo mchezo. Kubwa zaidi ambacho anakitazama ni somo ambalo waliweza kulipata kunako huo mchezo. Wamejiandaa kisaikolojia kwa upande wao kucheza dhidi ya Kagera Sugar kwa kuzingatia namna yao ya uchezaji na mazingira ya uwanja kwa ujumla. Kila mmoja, kila kocha anaamini kwamba mpinzani wake ana kitu ambacho anaweza kukifanya, lakini wameheshimiana kwa upande huo, kila mmoja akiamini katika viwango vya wachezaji wa timu nyingine. Lakini kubwa zaidi, kila timu inahitaji ushindi katika huu mchezo. Yanga wanahitaji kuanza vyema ligi kuu soka Tanzania bara kuweza kuondoka na ushindi, lakini Kagera Sugar mchezo wa kwanza wameweza kupoteza, hivyo wanahitaji kuondoka na ushindi katika mchezo wa pili kwa upande wao kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Maoni yako ni yapi? Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.